Mwenyezi Mungu kwamba mechi kwanza imemalizika salama. Pili tumevuna tulichopanda kwa sababu timu hii tumekutana kwenye game tu. Yaani toka alipotokea mapumziko sisi hatuja train hata siku moja. Wachezaji wengine wametoka Mbeya, wametoka Morogoro, wengine tumekutana Dar es Salaam. Tumefanya preparation ya mechi ya asubuhi, yani tumefanya warm up asubuhi. Sasa unakuja unakutana na timu kama Simba imepata walimu wapya, imetrain vizuri, wako well organized na ukubwa wao wametumia, tulistahili, yani tumestahili kupata tulichopata.
Lakini kochi, pia tumeona ratiba ya FA ilitoka mapema na mkawa mmeshafahamu kwamba mnakutana na Simba. Ilikuwa nini ambapo imesababisha msifanye training mapema dhidi ya mchezo huu?
Mimi nasema unajua timu zetu hizi tena, timu za wananchi. Yaani kuna matatizo mengi katika timu za wananchi. Yaani kuipata tu timu yenyewe ni shughuli. Kwa hiyo kwanza tunashukuru ile kufika hapa na kucheza mechi na mechi kuisha salama.
Yeah. Na mipango yenu ni ipi kuelekea katika raundi ya pili ya ligi daraja la kwanza?
Ukiangalia katika standing timu haiko pabaya, iko katika nafasi ya 4. Timu iko katika nafasi ya 4. Ukiangalia anayeshika nafasi ya kwanza difference ni ya point 5 tu. Timu ina point 16, wamefungana timu hizi na point 16 na inaweza kufanya kitu kwa jinsi unaona timu inaweza ikafanya kitu. Ni muunganiko tu.
Asante kocha kwa.
Shukrani sana.